Maamuzi ya kumcha Mungu sirini lazima yasemwe hadharani. Hauwezi kuwa mcha Mungu msiri, ni rahisi kutekwa na kuangushwa. Yoshua aliamua kumcha Mungu, akatamka hadharani, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Lazima unachokiamini ukiseme hadharani, lakini lazima pia uwaambie watu jambo hili kwamba chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Watu wamechagua. Kuna watu wameingia makanisani lakini wanasema sisi mbinguni hatutaki kwenda na hatutaki kupasikia. Tumo humu kanisani tunatafuta company, tunatafuta connection za maisha tu ya hapa duniani. Tumo humu kanisani tunatafuta watu wa kutuzika, lakini mambo ya kumcha Mungu si mambo yetu. Wamechagua na inabidi waheshimu kwa machaguzi yao. Lakini nakutia moyo wewe kama Yoshua, sema mimi na nyumba yangu, wewe kwanza na nyumba yako ikipenda, na watakao kusikiliza utakaowapa choice ya kumchagua Mungu, tutamtumikia Bwana. Mungu wetu hachanganywi. Mungu wako hachanganywi. Kama kuna watu wanamchanganya, lakini Mungu hachanganywi. Anawaambia hapa wakina Yoshua, mimi ni Mungu mwenye wivu na Mungu mtakatifu. Mwenye wivu kwa maana ya kwamba ni kama mwanaume ambaye hapendi kuona mke wake aliyemuoa anazini na wanaume wengine. Ana wivu kiasi kwamba hataki uchanganye kumwabudu yeye pamoja na kuabudu vimiungu vingine, ikiwemo wewe mwenyewe kujifanya Mungu, self worship. Mungu hafanyi kazi na mtu namna hiyo, hakai kwa mtu namna hiyo. Na kitu cha pili, Mungu ni mtakatifu. Lazima ufanye kitu pursue holiness, utafuteni utakatifu, tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambaye pasipo huo hauwezi kumwona Mungu. Unautafutaje? Unaomba neema, damu yenye nguvu ya Yesu Kristo ikatekate kiu na tamaa za dhambi, ikupandishe hadhi ya kuwa mcha Mungu mtakatifu.